Anakuwaga na kaini wake wa kumsumbua. Tunaelewana? So mimi nawaambiaje? Hizi vitu mnaona, watu hawana kazi ya kufanya, watu kutupa vitu kwa mitandao, sijui mama, sijui nini. I'm answerable person, not human beings. Ongea yako, lakini ujue ni nani unaongea yake. Because mimi kazi yangu yote nikifanya nafanya nikimwogopa Mwenyezi Mungu. Hata ukisema nini, hata ukisema Wavinya ni green, if she's not green, I will never be. I was your member of parliament. I became number one on utilization of public funds. Saa hii wacha hata kuretiwa hapa Kenya. World Bank is rating me one of the best in this country. Wengine ni wivu tu wanaona, tunaelewana? Watu wa Machakos, watu wa Mavoko, I come from here. Hata ile kazi mnasema mumeiona hapa, hii sio kazi. Ngojeni muone kazi yangu. Kama ni lami naweka huku kote, title deeds nakuja kuwapatia, hospitali nawajengea, stadium nitajenga, ile ingine yote mtataka nitafanya. Mumeongea maneno ya borehole hapa, we have put it in this budget further. You know, with government you do budget yearly. We are going to equip the borehole na hata ile ya Muslim, we are also going to equip it. So watu wa Mavoko, kuweni na amani. Kuweni na amani. Mimi niko na amani, kuweni na amani. Na wale mumeoana leo mkuwe na amani na mtembee na Yesu. First, I would like to take this opportunity ni congratulate for your new marriages today. It's new marriage because it's new in Christ. Because in Christ, hapo ndio mambo yote yako. Mimi yangu kama mama yenu ni kuwaombea. Mkae na Mungu na mkae vyema na mtunze nyumba zenu. Wakina mama wale wameoleka leo, tuwe wanawake wa Proverbs 31. Mwanamke yule anajua kwenda kutafuta na kuleta nyumbani na kuchunga boma yake. Wazee tumeambiwa ukipata bibi unakuwa umepata kitu kizuri. Mchunge bibi yako na mpende. Sisi wakina mama hatupendi mambo mingi, tunapenda tu kupendwa. Tembea na kanisa. Tuweke msingi wetu na familia zetu ndani ya kanisa.
Kama hii county government ya Machakos na gavana ako hapa, tumefanya kelele karibu miezi 4 imeenda sasa, wameleta pesa ya mwezi mmoja, na hao wafanyikazi wote wenzangu zile tuko chini ya gavana, hakuna mwezi mmoja ushawahi pita bila kulipwa mishahara. So wakati tunasema mambo mengi county ifanye, ni vizuri ukisema county ifanye useme nilitumwa Nairobi, lakini wako na miezi kadhaa pesa hujawapatia, ndio mwananchi ajue ukweli. Hiyo ni jambo la maana. Niwaambie county ilete madawa, itujengee hii, tupatie maji, tupatie. Lakini however, mlinituma Nairobi na sijawaletea hiyo fedha for this month, ndio ikuwe fair wakati tunaongea.